Ni manispaa ambayo kwa kweli iko vizuri na ushirikiano. Nadhani utakuwa umeshaanza kazi, umeshafika hata kwa mkurugenzi wetu kule, pamoja na kule kumeshafanyika mabadiliko, lakini namfahamu Advocate Kibamba naye yuko vizuri pamoja na timu yake ya SMT. Kwa kweli kwa muunganiko huu hapa, na hakika kabisa Bi Mariam utafanya kazi kwa uhuru na utaweza kuonyesha professional wako na uwezo wako katika utumishi wa umma. Wala usihofu kwa sababu wewe hujatokea katika mifumo ya utumishi huu. Utajifunza kwa kasi ya kutosha sana. Unajua katika makabidhiano haya, usipopata mwenzako akakubrifu, akakufahamisha namna alivyokuwa anatekeleza majukumu yake, wakati mwingine unaweza ukawa unajiuliza kwamba nikanyagie wapi. Utakuta mambo mengi ambayo tumekwisha kuyafanya, ambayo mengine yanaonekana ni ya kimaendeleo, lakini unaweza ukakuta pia na mapungufu labda ambayo tulikuwa tukifanya. Wewe sasa utakuwa unakanyagia katika yale ambayo tumefanya mazuri, lakini pia utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya mambo mengine. Wanasema kisaikolojia, ukimwona mtu ametulia, unamwacha kumwangalia kwa sababu anazungumza kutoka ndani. Ukiendelea kumwangalia anaweza kalia. Niacheni kuniangalia. Serious kabisa, mtu aliyesoma social kabisa.
Ni kweli.
Napata tabu. Niishie tu kusema kwamba nawapenda. Asante. Tusaidie. Na mimi niko wazi. Kuna jambo napawa, sitakuchonganisha wala sitakwambia huyu ni mbaya. Ili ukiniomba ushauri jambo fulani limefanyika, nitalielezea jambo hilo kwa mfumo. Sasa huyo aliyekukosea sio lazima unitajie mimi. Wewe niulize tu jambo hili linatakiwa liendeje, nitakusaidia. Nimekuwa siku nyingi hapa, hata madasi walioingia karibuni hapa wengine wamekuwa ni expert kabisa sasa, lakini mwanzo walikuwa wakinipigia, tunaongea nao. Kwa ukifanya hivyo, bahati nzuri kwenye magrupu tu Mungu tunasaidiana.
Kwa hakika ni heshima kubwa sana kwangu. Nilipopata nafasi hii watu wakasema upelekwe wilaya kubwa mwanzoni kabisa. Naamini Mungu ana makusudi yake. Tutaenda kuendeleza Ilemela yetu. Kauli mbiu inasemaje? Ilemela yetu sote tushirikiane kuijenga.
Shirikiane kuijenga.
Amina. Basi kwa tukio la leo pia namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru pia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye hayupo hapa, yupo nje kidogo ya ofisi, kwa kuridhia tukio hili liweze kufanyika bila yeye kuwepo. Nimshukuru pia kwa nafasi nyingine hii kwa mapokezi mazuri niliyopata tokea nimefika Ilemela. Kabla sijafika pia pale tu nilipopata uteuzi nikamtafuta, nikampigia simu kujitambulisha kwake na kumsalimia. Basi mimi kwa watumishi wenzangu na viongozi ni waahidi tu ushirikiano. Mimi nipo tayari kushirikiana nanyi, ofisi yangu ipo wazi muda wote. Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa kujituma, kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi tufanye kazi kama teamwork, kwa sababu tukifanya hivyo basi tutaweza kutimiza lengo la kuwatumikia wananchi wa Ilemela.
Sisi tunasema utumishi wa umma ndio hivyo, ni kupokezana vijiti, lakini majukumu ni yale yale, ni kumsaidia Mheshimiwa Rais na ni kutekeleza majukumu tuliyopangiwa kwa uadilifu na uaminifu. Mheshimiwa Dasi, tulikaa vizuri, ulinipokea mimi. Nadhani mimi nimekuwa senior kidogo kwa wajumbe wenzangu, nadhani na wao vivyo hivyo. Ulitupokea vizuri, ulituongoza vizuri kwenye vikao vyetu. Sisi tukutakie kila la heri huko uendako. Mungu akubariki, utekeleze majukumu yako vizuri.
Uliweza kusimamia migogoro mizuri vizuri kabisa kwa njia ya maridhiano. Siamini tu na wala siwezi kujua ni kwa nini viongozi wa dini walipokuwa na migogoro walikubali hata wakati mwingine kuitoa kwenye ngazi za kisheria kurudi kwako. DAS Kitinga, hilo mimi nimeliona hapa ofisini na mara nyingi ulikuwa ukitushirikisha sana katika kuyafanya haya ili kuweza kutoa maridhiano.